Kupanga matokeo, na kamati hii ya Kombe la Mapinduzi si sehemu ya jambo hilo. Kwa hiyo waamuzi tutazungumza nao na tunategemea kwamba watatafsiri sheria 17. Kitu kimoja pia nikitolea ufafanuzi, nimeanza kuona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema wataongeza wachezaji. Wakati tumetoa mialiko ya kila klabu, tulitoa idadi ya wachezaji ambao wanaruhusiwa kushiriki kwenye Kombe la Mapinduzi, na kumbukumbu zangu kama ziko sahihi ni wachezaji 30, na wachezaji wale wanakuwa wanasajiliwa katika mfumo rasmi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF. Kwa hiyo wachezaji ambao watacheza kwenye fainali ya kesho, jali uhai na uzima, ni wale ambao wamo ndani ya orodha iliyowasilishwa awali. Kwa hiyo kama klabu inataka kuongeza mchezaji ambaye hayumo, nafikiri kwa mujibu wa kanuni zetu hawezi kucheza mchezo wa kesho. Hili nitaka niliweke, nitolee ufafanuzi. Kipekee ni washukuru Namungo, walipambana sana, walijitahidi sana na walionyesha determination kubwa. Haikuwa makosa au hatukukosea kamati kualika Namungo katika mashindano haya. Entertainment imekuwa kubwa, lakini kwenye ushindani mmoja anatoka. Na hivi tunavyozungumza sasa hivi wenzetu wanarudi Dar es Salaam na Azam pia wanarudi Dar es Salaam na vilabu vingine tayari wamesharudi. Kwa hiyo mimi tu niseme tutaendelea kuwashukuru, tunaendelea kuwashukuru sana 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 waandishi wa habari wa Zanzibar, wa Tanzania bara na wale wengine wote ambao wanakava Kombe la Mapinduzi. Tumeona mchango wenu mkubwa wa kuwapa taarifa wananchi pamoja na umma kwa ujumla. Mimi mwenyewe nafuatilia mitandao ya kijamii, lakini pia napata mrejesho wa mambo mbalimbali. Kama nilivyosema awali, mashindano haya mara hii yamekuwa tofauti na mashindano mengine, hamasa imekuwa kubwa, kumekuwa na masuala ya utamaduni, tumeshirikisha wasanii mbalimbali wa Zanzibar na wa Tanzania bara na vile vile vilabu vyote vya Tanzania bara vilialikwa na Mheshimiwa Waziri anahusika na masuala ya michezo kufanya utalii wa ndani kwa lengo la kuitangaza sekta ya utalii hapa Zanzibar. Na kwenye mfumo wa makundi matatu tukapata kiongozi wa kila kundi na tukatafuta best loser ambaye alikuwa ni Namungo. Tukawa na semi finals mbili jana zimemaliza salama hapa, na timu ambazo zimeingia finali ni Simba na Yanga. Wataalamu wa kumbukumbu wanaambia timu hizi ziliwahi kukutana na Simba akachukua ubingwa mwaka 2011, karibu miaka 9 sasa, na Yanga alichukua ubingwa mwaka 2009 kwenye 2007 samahani, kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kesho itakuwa ni big day, sio Zanzibar tu, Tanzania, Afrika Mashariki na ukanda wote wa Sub-Sahara na Afrika. Taarifa tulizonazo, mashindano haya yanafuatiliwa na vyombo mbalimbali vya habari vya ndani na nje na wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni siku ya hamasa kubwa na ile lengo la kuadhimisha miaka 57 ya Mapinduzi litafanikiwa. Maandalizi kwa ujumla ya mashindano ya kesho yamekamilika, naweza kusema 100%. Tumeweza kuchapa tiketi na naomba nitangaze kwamba uwezo wa uwanja wetu ni mdogo ukilinganisha na hali ya mashabiki washabiki kesho. Kwa hiyo kamati itauza tiketi kwa mujibu wa uwezo wa uwanja pekee. Tunaomba wananchi watuelewe na watufahamu, na pale ambapo mtu atakosa tiketi ni kwa sababu ya uwezo wa uwanja. Waamuzi, kamati tunapanga baada ya press conference hii leo jioni kukutana na waamuzi wote wanaochezesha mashindano haya, na message yetu kubwa kwao tutawaambia watafsiri sheria 17 za mchezo na wasione haya au tabu kutoa kadi au adhabu kwa mhusika, na watende haki. Hatuongezi tiketi zaidi kwa sababu ya uwezo wa uwanja. Tutauza tiketi 12,000 na tunatarajia kuanza kuuza saa 3 asubuhi. Tunaelewa watu wanataka tiketi mapema, kama watakuja kununua tiketi mapema wafuate utaratibu wa kupanga mistari, na tutauza tiketi nje ya uwanja ili waweze kununua.
Na tunawahamasisha sana wananchi wasijaribu kununua tiketi nje au mikononi kwa watu, kwa sababu wanaweza kupata matatizo.